Kwanza kuperform Zanzibar siku mapema kabisa.
Bwana, nasikia furaha, najisikia kubwa zaidi. Ni Mheshimiwa Waziri, nashukuru sana.
Inaleta ishara gani kwa mwaka huu mpya kabisa ambao kwanza tumeuanza?
Inaleta ishara kubwa kutokana sasa hivi kwamba kama MZEE wa BWAX kakua, Singeli imekuwa, umeona kwenye majukwaa kama haya tunaitwa, tuna perform mbele ya viongozi, mbele ya serikali, kwa hiyo tunamshukuru Mungu.
Nilisha kufanya interview na Dula na akaniambia wakati anaanza kuperform Singeli Zanzibar ilikuwa ni ugumu kidogo, alisha kutoka hata machupa kwamba atoke kwenye stage, na tumeona sasa hivi imekuwa kidogo na mwamko, watu wanaifahamu, wanaelewa. Kwako wewe ikoje? Unaona mapokezi ambayo unapata ukiperform Zanzibar unapokeaje?
Kiukweli Zanzibar zamani ilikuwa sio hii, sio kama kwetu Dar. Sio Singeli ilikuwa ipendi sana. Kwa sasa hivi tunashukuru kweli, mapokezi ni makubwa, Singeli watu wanaielewa Zanzibar, umeona bwana. Yaani wanaikubali, wanaipenda, nadhani umeona hapo vibe ilivyopanda, vibe lake sio poa. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu.
Matuzo ya Trace kama hivyo yanatokea na nini, tutegemee siku moja kumuona hata Bwax amesimama pale na atuwakilisha upande huo.
Ipo hivyo. Mungu akijalia, umeona sisi ipo siku na sisi tutapambana kwenye matresi hayo, sio Bwax tu, wasanii wetu wa Singeli. Na sisi tunaomba wadau watuongezee nguvu, watupe support na sisi tuwe kama hivyo, kama wao kina Diamond, kina nani, na sisi tugombanie matresi manini, matuzo mbalimbali.
Tena neno huko Zanzibar.
Macho macho Zanzibar, mimi nawapenda sana, nawashukuru sana, hawajawahi kunitupa hata siku moja, hawajawahi kuniangusha. Ndio maana nikipigwa simu ya Zanzibar nakuwa chap kwao.
Umetisha.